Vijana wadogo, niwaonye tu vijana wangu wadogo ambao wanaibukia kwenye utumishi, Mungu awasaidie. Matumizi mabaya ya vipawa. Kuna kijana wetu kwa sababu Mungu amemuinua, amempa hekima mbili tatu, amewafanya wamama watu wazima, wababa watu wazima ni kama vitu fulani, yani sio watu wa heshima tena kwa sababu ya kile kipawa. Mtoto mdogo anamtuma mama mtu mzima tu kwa sababu ya kipawa. Anamwagiza mama mtu mzima, baba mtu mzima kwa sababu ni nabii. Anasahau kwamba kuna hekima yule mzee anayo ambayo huyu hana. Ila tu kwa sababu ya kipawa anajisahau. Haja kuna mtu anapigiwa magoti na wazee, mchungaji anapiga magoti na wazee, wakikusogelea waongee na wewe wanapiga magoti mpaka hivi. What for? Ina maana gani? Na ndio maana watu hawaendi mbali kwa sababu wamejimilikisha umungu. Mnakuta mtumishi wa Mungu mzuri, ana hekima sawa, ana neno la Mungu sawa, lakini angalia watu wakimsogelea wanapiga magoti. Sio kwamba tu wanaheshimu neema. Yeye amewatrain kumheshimu yeye kiwango hicho. So anakula heshima ya wazee. Mama yako mzazi anapiga magoti akiongea na wewe? Hapana. Lakini kuna mama wa watu mwingine anataka kukuongelesha, lazima apige magoti. Baba, Bwana Yesu asifiwe, magoti. Baba, Bwana Yesu asifiwe, magoti. Unatokea tunatoa tu amri amri kwa sababu ni mtumishi. Hii itawapeleka pabaya. Naongea na watumishi wa Mungu kule ambao Mungu amepa neema lakini hawajui mipaka yao. Ukubwa wa neema hakufanya operate nje ya utu. Hapana, kuwe na mipaka. Tunafanya kazi ya Mungu sawa, lakini adabu ni muhimu sana. Issue ya kuabudiwa abudiwa hii kuonekana kama Mungu mtu hakuna. Watu wanaabudiwa, wanatoa amri. Kuna watu wanamheshimu mtumishi kuliko mume wake. Tatizo. Yaani kuna mtu akiambiwa na mume wake usiende kanisani, tufanye moja mbili tatu, haendi kwa sababu anampenda Mungu. Atamwambia lazima niende, ila sio kwa sababu anampenda Mungu, ila sije kamkera nani? Mtumishi wake. Tatizo. Giving honor men more than God. Watu wanamheshimu mtu kuliko Mungu. Tatizo. Kama Mungu amekupa neema, lazima uwe na hekima namna ya kutembea na hiyo neema. La sivyo utasikia habari kubwa zikifanywa na watu wengine. Wewe utaishia kuheshimiwa na watu wawili watatu hapa. Mungu akikupa kiwango cha upako, anataka uongeze kiwango cha hekima. Na hekima ikiongezeka, lazima na matokeo yataongezeka. Kwa sababu hekima ndio inamfunua Mungu zaidi. Imani ni muhimu, itakupa matokeo wewe, lakini hekima itaamua uende umbali gani. Sio kama umeelewa? Imani itamfunua Mungu, lakini utaenda umbali gani? Hekima. Watu wanakuabudu na ushtuki. Tatizo. So na wewe kama Mungu leo anakuinua kwenye kipawa fulani, unajua kuimba, ndio usijisogeze, yani usijifanye kama ndio special. Unachelewa kanisani, unaingia muda karibia, unakaribia kipindi kingine kwa sababu najua bila wewe hamna wengine watakaoimba. No, hiyo ni misusing of gifts, matumizi mabaya ya kipawa. Amen. Mungu akusaidie ili usicheze vibaya mechi zako katika ufalme wa Mungu. Amen. Hallelujah. Kwa kusema hayo, Mungu abariki sana mpaka wakati mwingine. Jumapili uwepo hapa, tunaendelea na somo hili. Namna gani unaweza ukafanya uchaguzi wa kuwa kitu fulani. Meet me on Sunday chap, okay? Shalom. Karibu mtu wa Mungu.